Serikali ya Rwanda imeionya nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwamba uchokozi wowote unaoendelea kufanywa kwa kutumia ndege za kivita za Kongo kwenye ardhi ya Rwanda ni lazima isitishwe. Rwanda imesema hayo baada ya hapo jana ndege ya kivita ya jeshi la Kongo FARDC kuvuka mpaka na kuingia Rwanda kupitia ziwa Kivu linalozitenganisha nchi hizo mbili. Kutoka Kigali, mwandishi wetu Silvanus Karemera anaripoti.
Kwa mujibu wa tangazo lilotolewa na serikali ya Rwanda, ndege ya kivita ya jeshi la DRC FARDC aina ya Sukhoi 25 iliingia eneo la Rwanda kwenye ziwa Kivu na mara moja kurejea upande mwingine wa DRC. Serikali ya Rwanda kupitia tangazo hili ikasema hiki ni kisa cha pili baada ya kile cha tarehe 7 mwezi uliopita wa 11 ambapo ndege ya kivita ya jeshi la DRC Sukhoi 25 vile vile iliingia Rwanda na kutoa kwa muda mfupi tu kwenye uwanja wa ndege wa mjini Rubavu upande wa Rwanda na kuruka tena haraka kurudi DRC. Serikali ya Rwanda imesema kwamba vitendo hivi ambavyo yenyewe inavitaja kama ni uchokozi unaoendelea ni kinyume kabisa na mikataba ya amani ya Rwanda nchini Angola na Nairobi nchini Kenya, ambayo kwa pamoja inanuia kuleta suluhu la mzozo wa mashariki mwa DRC. Ijapokuwa msemaji wa serikali ya Rwanda hakupatikana mara moja kuzungumzia zaidi sakata hili wiki iliyopita, akizungumza kupitia televisheni ya taifa, naibu msemaji wa serikali ya Rwanda Alain Mukuralinda alisema,
Na ukavuga yuko ushyize imbere inzira y'amahoro, ariko ugakomeza gukora
unaposema unataka amani, lakini kwa upande mwingine ukaendelea na vitendo vya uchokozi, maana yake una ajenda nyingine na sisi hatutavumilia. Utawala nchini DRC unaonekana kupewa jeuri na baadhi ya watu kwenye jumuiya ya kimataifa ambao mara nyingi wanailaumu Rwanda kwa matatizo yote ya DRC, huku akifumbia macho uchokozi dhidi ya Rwanda unaofanya serikali ya DRC. Lakini pamoja na hayo, sisi tunasema tutaendelea kukaa chonjo na kujiandaa.
n'ibyo bikorwa byose biba bibera.
Serikali ya Rwanda imesema kwamba kuendelea kufanya uchokozi kwa misingi ya kuingia kwenye vita vya wazi na jirani yako si jambo linaloweza kutatua mzozo wa DRC, na badala yake vitendo hivyo vinaweza kusababisha kuharibika zaidi kwa hali ya usalama. Hata hivyo, kwa baadhi ya wachambuzi kama Paul Muhunde, huenda ujio wa ndege hii ukawa na matokeo ya uamuzi mwingine uliochukuliwa kwa upande wa DRC.
Ukizingatia hotuba ya Rais Tshisekedi ya siku chache zilizopita na ukaangalia mambo mengine ambayo yameendelea kutokea ikiwemo hii ndege ya kivita ambayo imevamia anga la Rwanda, ni dhahiri kabisa Kongo wanaweka moto sasa kwenye mafuta.
Hali ya sintofahamu baina ya DRC na Rwanda inaendelea kuharibika zaidi kutokana na lawama kila upande. DRC inailaumu Rwanda kwa unga mkono wa waasi wa kundi M23 ambao tayari wanayashikilia maeneo kadhaa mashariki mwa DRC, huku Rwanda ikilaumu DRC kushirikiana na kundi la wanamgambo wa Kihutu wa FDLR. Silvanus Karemera, DW, Kigali.